Profesa Ibrahim Lipumba ameishauri Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa waadilifu na kutenda haki katika uchaguzi mkuu katika jukumu walilokuwa nalo ili kuepuka kuingiza nchi katika migogoro ya kisiasa ambayo itaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Profesa Lipumba ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamali Hashim akiwa Saudi Arabia katika maandalizi ya kurudi nyumbani mara baada ya kumaliza ibada ya hija, ambapo amezungumzia msimamo wake wa kisiasa.
Kwa hiyo ushiriki wa kutoa mawazo ya namna ya kuendesha nchi, namna ya kuweza kujenga uchumi, namna ya kuweza kuleta haki katika nchi yetu, namna ya kupambana na ufisadi, kupambana na rushwa, ni mambo ambayo kwa mawazo, kwa mijadala nitaendelea kushiriki. Kwa hiyo kushiriki katika siasa katika hali hiyo ya kutoa mawazo ni jambo ambalo nitaendelea nalo.
Na labda pamekuwepo na tafiti ambazo zimekuwa zikitoka zikionyesha kwamba chama tawala kina uwezo mkubwa wa kushinda na vyama vile ambavyo vinaunda Ukawa vikawa vinashindwa kwa asilimia kubwa tu. Hii inaonyesha kwamba nyie kutoka kwenu ndo pamedhoofisha nguvu ile ambayo awali mlikuwa mnaonekana mmeimarika.
Mimi nimekuwa niko kwenye ibada, kwa hiyo tafiti na mambo ya nyumbani, kampeni zinakwendaje, sijui kura za maoni zikoje na hivi, kwa kweli nimekuwa sina habari. Kwa hiyo siwezi nikaeleza kwamba hizo tafiti maana yake nini. Uchakachuaji ni jambo ambalo la kawaida katika nchi yetu, na kwa hiyo hata tafiti zinachakachuliwa. Kwa hiyo lakini kwa kweli mimi nimekuwa sifuatilii hizo tafiti, kwa hiyo siwezi kuwa na nafasi ya kusema kwamba naweza kuzichambua kama ni uchakachuaji mtupu ama kama kweli zina mashiko yoyote yale.
Umesema masuala ya rushwa.